Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wako Mungu. Oh, Jehova umetamalaki, jina lako ni kuu, tunakupa sifa na heshima, oh adhama, haulinganishwi, wewe ni Mungu wa pekee.
Baba yangu na Mungu wangu uketie mahali pa juu palipoinuka katika kiti cha enzi, nikurudishie nini Mungu wangu kwa sababu ya upendo wako ulioko juu yangu pamoja na msikilizaji wangu huyu? Ushukuriwe Mungu kwa sababu ya kipawa chako ambacho hatuwezi tukakisifu ipasavyo. Asante kwa huruma zako Mungu zinazotenda kazi siku kwa siku katika maisha yetu. Asante kwa kijana huyu, asante kwa baba huyu, asante kwa mama huyu, asante kwa mtoto huyu. Asante kwa kutupa neema ya kuingia mwaka huu mpya. Leo tarehe 1 mwezi wa kwanza, Baba, tunataka tukajitoe kujiweka wakfu mbele zako kukutumikia wewe katika mwaka huu. Alfajiri njema kabisa uliotupa neema ya kukutana na msikilizaji wetu huyu katika kipindi hiki cha Amka na Yesu. Baba, ninaomba ukatufunike na damu yako takatifu katika jina la Yesu. Amen. Msikilizaji wangu wa Mashujaa FM, kwa moyo wa unyenyekevu kabisa ninapenda kumrudishia Mungu shukrani kwa sababu ya wema wake na fadhili zake. Hakuna maneno mazuri ya kuweza kusema mbele za Mungu kwa jinsi ambavyo neema yake imetembea pamoja nasi katika mwaka mzima uliopita. Kabla hatujajiweka wakfu, kabla hatujajiweka sadaka mbele za Mungu kumtumikia, binafsi nitapenda nikaombe na wewe ambaye unatamani kuweka mambo vizuri na Mungu kabla hatujajiweka wakfu. Siku zote tunapotaka kujiweka wakfu ni vizuri sana tukawa tumejitakasa ili Mungu akatupe kibali. Na mimi ningependa nikaombe kwa ajili yako wewe ambaye unajisikia unatamani kujiweka wakfu kumtumikia Mungu. Huu ni mwaka wa kumtumikia Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ile ya 17, Bwana Yesu aliomba maombi fulani wakati anakamilisha kazi ya kutuokoa pale msalabani. Kabla ya kwenda msalabani aliomba maombi fulani. Ukisoma katika Yohana sura 17, nitasoma mistari michache kuanzia mstari wa 15. Anasema, mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na ule mwovu. Wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni. Na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli. Wala si hao tu nawaombea, bali na wale watakaoamini kwa sababu ya neno lao. Wote wawe na umoja, kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndio ulionituma. Msikilizaji wangu, jambo la msingi ambalo ninataka kulizungumza hapa ni kwa habari ya kujitoa wakfu kumtumikia Mungu. Huyu Mungu ambaye ametupa neema ya kumtumikia yeye, basi ni vizuri twende tukajiweke wakfu kumtumikia. Na nimesema kabla tujajiweka wakfu, ningependa nikaombe toba kwa ajili yako wewe ambaye unajisikia kuomba toba. Si vizuri kuanza mwaka huu ukiwa katika hali hiyo ya mahusiano mabaya na Bwana Yesu.
Yamkini una mahusiano mabaya hata na ndugu yako, rafiki yako, mume wako, mke wako, baba yako, mtoto wako. Si jambo jema. Ningependa nikaombe rehema kwa ajili yako kwanza, halafu tukajiweke wakfu mbele za Mungu kumtumikia. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya ndugu yangu huyu ambaye anajisikia anatamani kutengeneza na wewe. Anatamani Mungu kutengeneza na wewe, ili leo akaweze kujiweka wakfu kukutumikia wewe. Baba, ninaomba umsamehe, ninaomba umrehemu, na ninaomba umtakase kwa damu yako takatifu. Hebu mpendwa msikilizaji wangu, rudia maneno anasema: Bwana Yesu, nisamehe, nitakase kwa damu yako katika roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili hukumu yako. Lakini asubuhi ya leo, siku ya kwanza ya mwaka huu mpya, Bwana, ninaomba rehema mbele zako. Unirehemu na unitakase kwa damu ya Yesu. Tembea nami Mungu, unisaidie katika jina la Yesu. Amen. Sasa mpendwa msikilizaji wangu, wakati tunapotaka kwenda kufanya agano hili na Mungu, kumbuka kwamba hili ni agano. Kutoka sura 33 nitasoma mistari kadha wa kadha ambayo itatuongoza katika agano hili ambalo tutaenda kulifanya mbele za Mungu. Biblia inasema hivi: Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Mungu akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye Musa akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako, mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Mpendwa msikilizaji wangu, kama nilivyokuambia, leo ninataka tukajiweke wakfu mbele za Mungu kumtumikia, kwa sababu ndio siku yetu ya kwanza ya mwaka huu. Katika kujiweka kwetu wakfu, ninataka tukamwambia Mungu kwamba uso wako ukatembee pamoja nasi kwa mwaka huu mzima, tangu tarehe 1 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 31 mwezi wa 12. Tukamwambia Mungu uso wake ukatembee pamoja nasi. Uso wake ukatembee nawe. Uso wake ukatembee na familia yako. Uso wake ukatembee na ndoa yako. Uso wake ukatembee na kazi yako. Uso wako ukatembee na mashamba yako. Uso wake ukatembee na mifugo yako. Uso wake ukatembee na biashara yako. Uso wako ukatembee nasi katika huduma. Uso wa Mungu ukatembee na huduma hii. Uso wa Mungu ukatembee na redio hii ya Mashujaa FM na wafanyakazi wake, maana wamefanyika kuwa baraka katika eneo la Lindi na baadhi ya maeneo ya Mtwara. Uso wa Mungu ukawe pamoja nasi, ukatembee nasi. Uso wake ukaende pamoja nasi. Mpendwa msikilizaji wangu, Mungu asipokutangulia katika maisha yako, maisha yanakuwa ni magumu mno. Yanakuwa yamejaa karaha, yanakuwa yamejaa shida, yanakuwa yamejaa mabonde, yanakuwa yamejaa kila aina ya shida katika uso wa nchi. Hebu leo ikawa ni siku nzuri ya kumwambia Mungu na kujiweka wakfu, kujitoa sadaka ya kwamba Mungu akakutangulia katika maisha yako. Sasa nitapenda sana ufuatane na mimi tunapoenda kuweka agano hili. Ninapenda sana ufuatane na mimi tunapoenda kuweka agano hili. Kumbuka hili ni agano, ni makubaliano kati yetu na Mungu. Na Mungu alikwisha kutangaza agano hili la kumtumikia yeye. Ukisoma katika Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28, Mungu alitoa sampuli ya agano ambalo yeye anataka tuwe nalo kati yetu naye. Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa kwanza na kuendelea, anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Na kuomba kwa wakati wako, soma baraka hizo katika Kumbukumbu la Torati sura 28, kitabu kizima. Utakutana na baraka, lakini pia na laana kwa mtu yote ambaye hataisikiliza sauti ya Mungu. Na hapa ndipo msingi wa agano letu unapoenda kuanzia hapo. Tutaenda kuomba kumwambia Mungu, kuweka agano kwamba tuko tayari kuisikiliza sauti yako kwa mako, lakini uso wako utembee pamoja nasi, ukatubariki kila tuingiapo na tutokapo, sawa sawa na neno lako. Tukamwambie Mungu, tukamwambie hili likawe agano letu mbele za Mungu kwa mwaka huu, na sasa ukawe mwaminifu sasa kumtumikia Mungu. Ukikiuka agano hili, shida itakuwa ni kwako wewe mwenyewe. Utapishana na baraka hizi za Mungu. Lakini ukisimama sawa sawa na agano hili, utashangaa baraka za Mungu jinsi ambavyo zitatembea pamoja nawe. Mtu mmoja nyakati za mwisho wa mwaka huu uliopita, nimekuwa nikimfundisha neno la Mungu kwa karibu sana. Akaniambia, nimeishi katika maisha yangu kwa maisha ya shida sana yaliyojaa mashaka na wasiwasi na shida, pamoja na kwamba nilikuwa na fedha na mali. Lakini kipindi hiki sina fedha, lakini ninaye Roho Mtakatifu, ninaishi maisha ya amani sana. Kwa hiyo ukiwa na Mungu ndani yako, maisha yako yatajawa amani. Hebu sasa jiandae sasa kwenda kuweka agano na Mungu. Na ninakuomba sasa ukaambatane pamoja nami katika sala hii kwa ajili ya kuweka agano na Mungu. Sema Mungu Baba. Sema kwa sauti, sema Mungu Baba. Niko mbele zako. Ninajitoa kwako. Ninajiweka wakfu kukutumikia wewe. Kuanzia leo tarehe 1 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 31 mwezi wa 12. Ninajiweka wakfu kukutumikia wewe Mungu wa kweli na wa pekee, na Yesu Kristo mwana wako uliyemtuma, na Roho wako Mtakatifu aliyoko ndani ya kanisa. Ninajitoa wakfu kukutumikia wewe Mungu wa kweli. Ninaomba Mungu kaniongoze kama ulivyoahidi ya kwamba utanifundisha na kuniongoza katika njia nitakayoiendea, na ya kuwa utanishauri, jicho lako Mungu likinitazama. Ninakuomba Mungu ukaniongoze. Niko tayari kusikia sauti yako kwa bidii. Niko tayari kuyatenda mapenzi yako. Niko tayari kusimama katika kusudi lako kwa kila kitu ambacho utaniagiza. Ninajitoa katika kuomba, ninajitoa katika kufunga, ninajitoa katika kuihubiri injili yako. Ninajitoa katika kwenda kuangalia yatima na wajane na maskini katika shida zao. Ninajitoa Mungu kutumikia wewe katika huduma ya uinjilisti. Ninajitoa Mungu kutoa fedha zangu na mali zangu. Ninajitoa Mungu kutoa muda wangu kwa ajili ya kazi yako. Mungu, ninaomba unisaidie. Pasipo wewe Yesu, mimi siwezi neno lolote. Lakini kwa msaada wako Mungu, tutashinda, tutawakanyaga watesi wetu, tutawakanyaga maadui zetu kwa mkono wako wa nguvu, nasi tutashinda. Basi Bwana, ninakusihi ukanisaidie, nipake mafuta mabichi kutembea na wewe. Uso wako uanze nami leo. Uso wako utembee nami Bwana, kwenye nyumba yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye kazi yangu, kwenye mashamba yangu, kwenye biashara zangu, kwenye mifugo yangu. Ninaomba uso wako utembee nami kama ulivyoniahidi. Utanibariki kila kuingia na kutoka kwangu. Naomba baraka zako zikaambatane nami, nami ninajiweka wakfu kukutumikia wewe katika roho na kweli. Nisaidie nikianguka, Bwana Yesu, nishike kwa mikono miwili iliyogongewa misumari pale msalabani. Uniongoze kwa rehema zako na kwa upendo wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, amen. Mpendwa msikilizaji wangu ambaye umeomba sala hii kwa imani, ninapenda nimshukuru Mungu kwa ajili yako.
Na ya kwamba Bwana akatembee pamoja nawe. Mungu uliye hai, sina jambo la kukushukuru zaidi ya kusema asante. Leo tarehe 1 mwezi wa kwanza tumejitoa mimi pamoja na msikilizaji wangu huyu kukutumikia wewe kwa mwaka huu mzima. Tunaiombea Radio Mashujaa FM. Yesu, simama pamoja na watoto wako hawa. Kiongozi mmiliki wa redio hii, Baba, tunamweka wakfu mikononi mwako, umtie nguvu, mpiganie, muongoze. Ipe redio hii kustawi, wape wafanyakazi wake kustawi. Maadui wote ambao wamejipanga kinyume nao, Bwana ukawape kuwakanyaga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninazingira vyombo vyote ambavyo wanavitumia kwenye maeneo yote, ninavizingira kwa moto. Maeneo yote adui atakapokanyaga akutane na moto wako. Tunajenga msingi huu kuanzia leo tarehe 1 mwezi wa kwanza mpaka mwisho. Adui yoyote atakayekanyaga kwenye vifaa hivi akutane na moto wako. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, tunataka tukaithibitisha nguvu yako kwa mwaka huu. Lakini pia tumejitoa pamoja na msikilizaji wangu huyu kukutumikia wewe. Baba, ukatupe neema ya kuitenda kazi yako, tupe nguvu kama neno lako lisemavyo kwamba wewe ndiye Mungu unayetupa nguvu ya kupata utajiri. Tupe nguvu ya kukutumikia wewe. Naomba Bwana ukatupe nguvu kwa mwaka mzima. Tupe kujitoa kufunga na kuomba. Tupe kujitoa Mungu kutumikia wewe, Mungu mwaminifu, na kuomba Bwana ukatusaidie. Neema yako isituache Jehova. Asante Baba yangu wa mbinguni kwa sababu utaenda kuwa pamoja nami. Utaenda kuwa pamoja nasi sote. Utatusaidia Mungu kusimama tukinia mamoja kwa ajili ya kukutumikia wewe. Ni neema iliyoje Baba kutupa nafasi ya kukutumikia wewe. Sisi ni akina nani? Bwana, utukuzwe kwa wema wako na kwa sababu ya fadhili zako. Asante Baba wa rehema, kwa kuwa ni Mungu mwema na fadhili zako ni za milele. Utukufu na wewe tangu sasa na hata milele. Ninamwaga damu yako Yesu kwa mwaka mzima katika mapito yetu tutakayokuwa tunapita. Utukufu wako Mungu ukapate kututangulia. Uso wako Yesu ukatembee pamoja nasi. Uso wako Mungu wenye utukufu ukatembee pamoja nasi. Utukufu wote Baba ninakurudishia wewe. Sipokei Mungu utukufu wote nakurudishia wewe Mungu mtakatifu kwa yote ambayo umekuwa ukiyatenda katika redio hii, katika jina la Yesu. Jua wasikilizaji wetu hawa kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, ninapenda nikutakia baraka za Mungu katika mwaka huu mpya. Mungu akakufanikishe, akakustawishe, akakuinue wewe ambao ulilia sana, ukainuliwe katika yote kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ni mimi mtumwa wa Kristo, Shagihilu wa Shagihilu. Nitakuomba wewe ambaye umesali sala hii ya kufanya maagano ya kumtumikia Mungu kwa sala ya toba, hebu usiache kuwasiliana nami kwa namba 0758443873. Mungu akubariki.